Karibu ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Siku ya leo nimekuja hapa baharini kuja kuzungumza na nyie mambo mbalimbali yatakao wapa ndugu zangu faida katika maisha yenu, kwa wale watu ambao wanahitaji mafanikio, kwa wale watu wanaohitaji utawala wa majini, kwa wale watu ambao wanahitaji kuweza kufanikiwa katika utawala wa majini. Nataka niwaeleze majini ni viumbe vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini vina nguvu na uwezo mkubwa sana wa kuweza wewe kukupatia mali na kuweza kukufanikishia kukutoa kwenye shida uliyokuwa nayo. Siku ya leo nataka niwape elimu ambayo wewe jaribu kuifanya hii elimu ukiwa hapo hapo nyumbani. Siku ya leo nataka nikwambie wewe mwanamke, wewe mwanaume unayetaka mafanikio, unaotaka utajiri, labda unataka mwanajini au mfalme Sharifu aweze akakupa utajiri, aweze akakupa mali, wewe moja kwa moja usisite, njoo katika bahari, au wale watu ambao wako kwenye maeneo ya bahari, fika katika bahari. Ukifika katika bahari, ufike kwenye muda wa saa 12 au saa 11 kasoro asubuhi, au saa 7 mchana au saa 10 jioni. Utakapofika kwenye hii bahari, naomba uweze ukaja na vitu vifuatavyo. Naomba utakapokuwa umetoka huko unakuja baharini, utakuja kwa ajili ya lengo ya kuweza kumuita mwanajini, kumuita jini wa mafanikio. Wewe kama unapotoka huko, naomba uje umevaa mavazi meupe, umeshona mavazi meupe, umeyavaa mavazi meupe, ambao hayo mavazi meupe kuanzia kichwani, iwe ni kanzu au ni kitambaa cheupe utakachokuwa umejifunika. Utakapofika baharini, utaweza kuwa na vitu vifuatavyo ambavyo umetoka navyo huko. Utakuja na marashi, marashi yoyote makali ya kunukia ambayo utakayokuja nayo, ambayo utakapofika baharini kuna maelekezo nitakupa hapo mbeleni. Alafu kitu cha pili, utanunua safuria jeupe ambalo halijatumika na kitu chochote. Alafu utatafuta na yale mawe meupe, mawe meupe yale ambayo ya kung'aa yale, yawe mawe 7 utakayoweka kwenye hilo safuria. Alafu utatafuta na hambali 14, hambali 14, lakini hizi hambali ziwe ni hambali nyeupe, zisiwe hambali nyekundu wala nyeusi, nazo utaziweka katika hilo safuria. Alafu utatafuta chano, chano sehemu yoyote, au ukinipigia simu nitakuelekeza hicho chano unachanganya nini na nini. Hicho chano ni chakula cha majini, ni chakula cha majini. Tafuta chano, ukisha tafuta chano, hicho chano utakifunga kwenye kitambaa cheupe, utakuja nacho baharini. Ukishafika baharini, utatafuta maji yamerudi ndani kwenye mchanga hivi, utatandika, utaweka kile chano, utaweka yale marashi, utajipulizia wewe na lile safuria jeupe ambalo lina chano ambalo lina hambali, utaweka pale kwenye kitambaa cheupe utakachokuwa umekitandika. Lakini muda huo unaoweka iwe ni saa 7 mchana au saa 11 kasorobo asubuhi au saa 10 jioni. Ukishaweka hivyo, basi utaweza kutamka maneno haya: mimi fulani bin fulani, unataja jina lako mara tatu. Nimekuja katika falme za bahari, ninahitaji mafanikio, ninahitaji utajiri, ninahitaji ufalme, ninahitaji uongozi, ninahitaji mali. Nimekuja hapa kwa Sharifu Suleiman bin Daudi, jabali mkuu wa majabali, utoke katika rasi hii uweze ukanisaidia mimi fulani bin fulani, unataja jina lako. Na kuja kutafuta mali, na kuja kutafuta mafanikio, ili mafanikio hayo niende nikawasaidie wale watu wasiojiweza, wale wajane, wale watoto yatima, ili waweze nao wakasaidika kutoka katika mkono wangu. Nisaidieni na mnifanikishie. Naombeni majini wa bahari, naombeni falme za bahari, muweze mkaingia katika utawala wangu. Nitawapokea nyie katika ulimwengu wa ndoto, nitawapokea nyie katika ulimwengu wa ndoto. Chochote mtakachokuwa mmenielekeza Nitakitekeleza. Chochote mtakachonielekeza nitakifanya na kuwatii na kuwafata na kuwasikiliza. Enyi falme za katika bahari, naombeni niwe ni mtu mkubwa, niwe ni kielelezo mbele ya jamii, mbele ya watu ninaowaongoza, mbele ya watu wanaonitegemea. Utakapomaliza hayo maneno ya kuomba, utachukua ile chano, vile vitu utavifunga pamoja, utavitupia ndani ya bahari. Utachota maji lita 5 na utachukua mchanga wa bahari, utaondoka nacho. Utakapoondoka nacho, utaenda utafika nyumbani kwako wewe au katika chumba chako. Utachukua tena safuria jeupe lile, utaachana na lile uliloliacha baharini, utaweka yale maji na utaweka mchanga ule, utaweka chini ya uvungu wa kitanda. Usiku wakati wa kulala, ulale ukiwa umevaa mavazi meupe, ulale ukiwa umevaa mavazi meupe. Basi mimi maelekezo yangu ya leo yanaishia hapo. Maelekezo utakayoyapata usiku huo ndiyo yatakayokufanya wewe ufanye nini, upite njia gani ili uweze ukapata huo utajiri. Mimi nimekupa mwanzo, lakini wao utakuwa tayari umeshawaita katika falme zako. Usiku watakachokuja usiku kukuelekeza ndicho utakachokitekeleza, utakachokifata. Kama watakwambia andaa nini, utaandaa ili uweze ukapata ufalme huo wa mali. Asanteni sana kwa kunisikiliza na endeleeni kunifuatilia. Nitawapa na njia nyingine na nyingine ili muweze.